Mfahamu anaconda, nyoka hatari zaidi asiyeua kwa sumu. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Katika spishi ya nyoka hatari zaidi duniani, hakuna anayetisha zaidi kama nyoka wa anaconda, ambaye hufahamika kama Green Anaconda au Giant Anaconda. Filamu nyingi zimetolewa kuelezea hatari ya nyoka huyu, lakini sifa za hatari yake ni zaidi ya ukubwa wake, ambao huwatisha wengi zaidi. Nyoka huyu hupatikana Marekani Kusini. Cha kushangaza, haui kwa sumu, bali ana nguvu na misuli ya kipekee kabisa ya kuweza kumbana adui yake hadi kufa na kisha kumla mzima mzima. Kulingana na simulizi ya makala maalumu kumhusu nyoka huyo iliyochapishwa na BBC, anaconda anaweza kuwa na urefu wa hadi futi 25 na uzito wa hadi kilo 136. Nyoka huyu ndiye mzito zaidi na wa aina yake pia, na wakati mwingine anaishi majini au karibu na maji ambako anafanya mawindo yake. Nyoka wa anaconda hupenda kuishi karibu na maji na wana uwezo wa kusalia ndani ya maji kwa dakika 10 kwa wakati mmoja kwa sababu ya uwezo wa mapafu yao. Sifa hiyo humwezesha kumvizia mnyama kimya kimya bila kugunduliwa. Wanyama wengine ambao wanaishi karibu na maji au kuja kunywa maji ndiyo hutumiwa kama mlo na nyoka wa anaconda. Iwapo kuna nyoka ambaye anaweza kujificha kwa njia kistadi majini, basi ni huyo. Anaconda wana uwezo wa kuficha miili yao majini na kuinua kichwa ili kuelea majini, na hutumia hilo kama njia kuwanasa wanyama wengine. Aina ya anaconda ambao wanaishi Marekani Kusini huwa hawawindi, bali wanyama wanaolengwa kama mlo hujipitisha katika maeneo yao na kushambuliwa. Nyoka huyu hana sumu kama nyoka wengine. Hatari ya watu kuogopa nyoka ni kuumwa na kuachiwa sumu mwilini. Lakini anaconda hana uwezo wa kuua kwa sumu. Uwezo wake wa kuua ni nguvu za misuli yake ya mwili ya kuweza kumvunja na kumbana adui ili kuzuia kutembea kwa damu. Mgando wa damu hukosesha hewa kufika kwenye moyo, ambako huko huacha kupiga. Pindi anaconda anapogundua moyo umegoma kupiga, basi kinachofuata hapo ni kumezwa mzima mzima, kwani hana uwezo wa kuchana wanyama wengine vipande vipande kabla ya kuwala. Hivyo hutegemea maumbile yake ya kinywa kinachoweza kupanuka kwa urahisi ili kumeza mlo wake kuanzia utosini hadi miguuni. Utashangaa sana kumwona nyoka huyu akiendelea kupumua licha ya kusakamwa na mnyama mkubwa sana katika kinywa chake. Anapumua vipi huku akiwa amezibwa na mnofu wa mnyama mzito au mkubwa zaidi? Anaconda ana kifaa maalumu kama bomba dogo hivi kupitia kinywani mwake, ambalo hutokea nje ili kuvuta pumzi. Wakati anaendelea kumeza mlo wake, yeye huendelea kupumua kama kawaida, na ndipo maumbile yake yanamfanya kuwa hatari zaidi. Maana ukubwa wa mnyama anayemwinda haumtishi, maana atammeza. Meno yake pia yameelea kwa ndani ili kurahisisha kuteleza kwa mnyama yeyote yule ambaye atafaulu kumvunja nguvu na kisha kuanza kummeza. Nyoka wa anaconda wana uwezo wa kipekee wa kuweza kuwagundua maadui zao wakiwa mbali kabisa kwa kutumia mitetemo inayotokana na kusonga kwa mnyama anayemkaribia. Nyoka hawa wanaoishi mwituni wanaweza kuishi kwa takriban miaka 10 hivi, lakini wakiwa wamewekwa majumbani au katika bustani maalumu wanaweza kuishi kwa hadi miaka 30. Na huyo ndiye anaconda, nyoka hatari zaidi asiyeua kwa sumu. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles.
au hata matangazo kwa njia ya maandishi, lakini cha kusikitisha hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.fomaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.